Ila chanjo mnachanja?
Sana.
Kuna chanjo ya ndorobo?
Eh,
Wataalamu wanapitisha?
Wataalamu lakini hawapiti.
Wenyewe wenyewe.
Eh.
Sawa sawa. Vizuri, lakini nataka kuuliza kitu kimoja. Maana sasa hivi kuna utendawazi ambao sasa unakuta ng'ombe wanakamatwa, ukiangalia mikoa mbalimbali ndani hapa Tanzania, si ndio?
Ndio.
Kunakuwa mkoa fulani ng'ombe wamekamatwa ng'ombe kadhaa, mkoa fulani wamekamatwa ng'ombe kadhaa, si ndio?
Ndio.
Je, hilo mnalionaje nyinyi kama wafugaji?
Sisi wafugaji sasa inatuumiza. Inatuumiza kwa maana ng'ombe wakikamata wanaziuza.
Maana sasa tayari nimeona kama vile ni kilio cha wafugaji, si ndio?
Kubwa tena kubwa sana.
Mnapendelea serikali ifanye nini?
Kwa hapo tunapendelea la serikali tuchochee ng'ombe wasiuze. Ndio.
Sawa sawa. Vizuri. Hivi kuna watu ambao wapo baadhi hapa walishauziwa mifugo yao?
Humu. Wapo. Wapo.
Wapo sehemu gani hapa?
Wapo sehemu ya Mirumba.
Ya Mirumba. Wameuzwa ng'ombe wao wote au baadhi?
Ng'ombe lakini ziliuzwa baadhi, nyingine wakazichukua, nyingine sasa wakaziuza.
Sasa kwa sababu ng'ombe wao unaweza kukuta wanakamatwa na kuangamizwa kabisa kwa ajili ya minada ya serikali. Kwa sababu unaweza kukuta huku nyasi za shida, alafu anapeleka kwenye machungio, hususani ni kwenye mapori ya wanyama. Ndio kuna majani mengi. Huku ameepuka mambo mengi. Kwa mfano mambo mawili makuu. Kitu cha kwanza, anaepusha kulishia watu mashamba, maana mashamba ndio imekuwa hatari sana. Yamebana paka malisho. Sasa unakuta aepuke sasa toke kwenye mashamba aende sehemu salama ambayo anaweza kuhimili wale mifugo yao. Sasa unakuta wamefeli sasa. Sasa serikali kama serikali iangalie changamoto kama hiyo inayotokea kwa hawa vijana. Unakuta vijana wengine ni wadogo, ametoka kuzaliwa, ameingia kwenye mfumo wa ufugaji. Ndani ya ufugaji hawa vijana paka kuja kukua, alafu wanauziwa mifugo yao inapokamatwa sasa. Sasa unapokamatwa mifugo yao inajikuta sasa hawa vijana wanaangamia kabisa, au watakuwa wageni wa nani kwa taifa la kesho? Kwa sababu maisha yao ni ufugaji na ufugaji ndo maisha yao. Sasa kwa leo wameangamizwa kabisa. Sijajua serikali inafanya nini. Hebu tuombe labda serikali ichunguze wafugaji hawa, maana malalamiko yao ni kuhusu kukamatiwa mifugo yao na kuangamizwa kabisa, kupigwa minada. Maana changamoto walizozizungumza ni kwamba hawa ng'ombe endapo wangekuwa pengine wamekamatiwa ng'ombe wao 200 au 300, basi wauza hata ng'ombe 50. Ni onyo tayari lililoingia pale, kwa sababu ng'ombe 50 ni nyingi mno kwa mfugaji. Amehangaikia miaka mpaka 10 au kutoka kuzaliwa, leo amefikisha ng'ombe 200 zimeuzwa 50, lazima ajifunze kitu fulani. Halafu hata hivyo tunataka semina. Semina itoke kwa mwenyekiti au kutoka kwa mheshimiwa waziri wa wafugaji. Mheshimiwa waziri atoe matawi yake kuja kukaa nao wafugaji. Anaweza akavuna, anaweza kuingizia desimali fulani kutokana na ile changamoto au na miundombinu alizozijenga yeye mwenyewe. Serikali kama serikali unaiambia nini ndugu yangu wewe mfugaji?
Serikali nalelomba yoyo kutujingije mifugo jise andi kwa sababu nise mifugo jinjo tujitegemee
Na maisha.
Na maisha gise onaga.
Ndugu wa Tanzania, nadhani nifafanue kwa Kiswahili ni kwamba huyu mfugaji anadai kwamba serikali inapokamata mifugo yao iache kuuza mifugo yao, alafu kitu kingine inapobidi sasa iuzwe ile mifugo, maana yake iuzwe baadhi, baadhi nyingine inarudishwa kwa hawa, maana ndio maisha yao wanaotegemea. Karibu kwenye mchango wako.
Kwenye mchango wangu mimi serikali naiomba hivi, yaani iache tu maneno kuna nani kutuuzia nani ng'ombe zetu. Basi sisi na sisi ng'ombe zetu nani tunazisamanisha hivi, tuache kuna nani ng'ombe zetu yani.
Unaomba uiambie nini
serikali? Serikali ikihambaga yatujingije ng'ombe asitailomba. Serikali ihamba etine ufunzo kwa maana ili ng'ombe ndani ise ya maisha tutegemee ku ng'ombe ise ndani ya basukuma ise andi nuko tulitegemee ndani ya maisha ise.
vizuri
Sasa urubado jingeje ng'ombe hama tukuishikine he tudoke umasikini. Na ise tutegemee ki ni mifugo na maisha gise. Obonaga sasa hena hwi serikali ndani ya serikali heno tailomba gashi nulili tujingije ng'ombe itineki semina ya ndani ya mafunzo giki ing'ombe hena ho Gashi ulu bajinja baadhi jingi bajilekela, nijo tulitegemea ndani yaki ya maisha gise Abasukuma. Ulu giki kwandya kuzenga manumba, tuzenge manumba. Ehe. Nulu kugula mauwanja, tugule mauwanja. Batizutujingija pye ing'ombe ndani yise nuko tulitegemea ayise Abasukuma. Ehe.
Vizuri.